Charity Farm ni Charity Farm. Charity Farm, popote tunakufikia.
Charity Farm, popote tunakufikia.
Mpenzi mtazamaji wa Charity Farm, tunawaletea somo lingine la banda la kuku 5,000 ambayo tumemjengea mteja wetu kama unavyoona hapa. Tunaweza kwenda ndani tukaangalia kilichokifanya. Tumejenga kama unavyoona hapa ni Arusha, tumejenga kozi 6 hapa ya ukuta, lakini tumetumia magunia kama haya kwa ajili ya kuzuia hewa na baridi, lakini hewa inaweza kuingia ndani. Lakini twende ndani tukaone kilichotendeka kwa ajili ya local cage ya kuku 5,000. Hii ni local cage ya kuku 5,000 kama unavyoona, tunaweza kuangalia ndani. Tuko kwenye piki ya mayai kama unavyoona, tunaokota mayai, lakini hii ndio local cage ambazo ziko 4 na banda letu tunavyoiona, lakini tumeacha nafasi kwa chakula kama pale, lakini tunaangalia kuku kijana anavyookota mayai pale, lakini ndio local cage yetu ambayo tuko kwenye utagaji asilimia 95 kama unavyoiona hii cage. Hii ndio local cage yetu kama unavyoona, tuko kwa kuku wanavyotaga vizuri, mayai inakuja mbele, lakini kuna system ya maji, chakula, kuna sehemu ya kutolea mbolea. Hii ndio local cage ya kuku 5,000 kama unavyoona, tunaokota mayai maeneo haya, lakini kuna taa za mwanga kama kuna jua, lakini tumefunga na sola kama tunavyofunga. Lakini hii ni local cage ya kisasa kidogo ambayo tumetumia mabati ya mwanga, tumetumia section za kawaida za Tanzania, tumetumia monkey wire, lakini unavyoona inapendeza, chakula kiwezi kumwagika, chakula kiko vizuri muda wote, wanakula vizuri na hawana changamoto yoyote kuku wetu. Unavyoona local cage yetu hii ni mteja wetu wa Arusha tumemjengea, ambaye anakota mayai ya kutosha hapa Arusha. Kwa hiyo kama unahitaji kujengewa local cage kama hii, unaweza ukatupigia 0654 737373 au 0768 220 438. Tunakufikia mahali popote nchini na nje ya nchi. Tunaweza kufanya kazi kama hii kwa udari mkubwa zaidi. Kama unavyoona kuku wana enjoy, wanafuga, ni nafasi ndogo, tunaweza kufuga kuku wengi. Hili banda lina uwezo, lina mita 30 kwa mita 9, tumeweza kuweka kuku 5,000. Wanamudu vizuri, lakini unaona vijana wanavyookota mayai, wanapishana tu kuokota mayai. Tunaokota mayai ya kutosha. Efficiency iko vizuri, chakula kiko vizuri, hakiwezi kumwagika, na maji unavyoona vizuri, na usafi wake hauna tabu, changamoto yote ya kufanya usafi muda wote. Unaweza banda unaliona liko vizuri, limekauka, changamoto hazipo sana kwa ajili ya magonjwa. Mtu anafurahia kokeji yake. Umuhimu wa kokeji hizi ni kwamba kuku wanakuwa hawawezi kugusa kinyesi chao, maana kinashuka chini, lakini maji yanakunywa maji salama, lakini na mayai yanakuwa ni mazuri yanayopendeza kama haya unavyoona. Hakuna haja ya kwamba kugusa mayai. Lakini faida nyingine ya local cage kama hii ni kwamba kuku hawezi kula mayai yake. Kwa hiyo unakuwa umeepukana na changamoto nyingi, lakini kwa nafasi ndogo unafuga kuku wengi, lakini hili ni banda la kuku 5,000. Kuna wahudumu wawili tu kwa ajili ya kuweka chakula na kuokota mayai ambao inafanywa kwa watu wawili, lakini piga mahesabu ukiwa na kuku 5,000 kwa watu inabidi uwe na watu 6 7 kwa ajili ya chini. Lakini sisi Charity Farm tunafanya kazi ya kujenga mabanda kuanzia chini, kujenga local cages, pia tunafunga system za maji, lakini pia tunafanya ushauri mbalimbali wa wafugaji nje na ndani ya Tanzania. Vifaa vyote vya ufugaji vinapatikana Charity Farm. Unaweza ukatupigia kwa namba yetu ambayo inapita hapo chini ili tuweze kufikia zaidi. Lakini tunapenda kwamba uweze kusubscribe channel yetu ya Charity Farm, uweze kusubscribe ukagonga kengele, tutakufikia ili uweze kupata masomo mengi zaidi sana. Kuku ni biashara, uweze kufuga kibiashara, lazima uweze kuuza eneo dogo, uweze kufuga kuku wengi kama hapa. Unavyoona hapa, tunachokipata ni kikubwa kutokana na eneo letu dogo, lakini tunapata matokeo makubwa zaidi. Kuku wetu hawezi magonjwa ya coccidiosis, typhoid, hayo tushasahau. Tunaendelea kwa vitamini na vitu vingine vidogo vidogo kwa ajili ya kuboresha ufugaji wetu. Karibu Charity Farm tufuge kibiashara. Unaweza kupita kwenye channel yetu ya YouTube, usubscribe tuweze kufikia zaidi. Tunakukaribisha Charity Farm utupongeze zaidi. Karibu sana.